Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, mapema leo hii naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua aliweza kuwa na ziara katika kaunti ya Mombasa. Naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua aliweza kufanikiwa kukutana na mmoja wa kazi kaunti ya Mombasa aliyekuwa akijihusisha katika upikaji wa chai pamoja na mandazi kama biashara yake kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake muhimu na pia kuendeleza maisha siku baada ya siku. Kulingana na uongozi wa serikali Kenya Kwanza, mtazamaji, sote tunafahamu kwamba waliweza kuahidi kuwa na nafasi ya kubadilisha maisha ya mama mboga, ila hilo halijaweza kutokea. Na wakati ambapo Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua aliweza kuchukua muda wake kwa ajili ya kupatana na mama huyu ambaye aliweza kufahamika kwa jina la Aisha Said Chengo, huenda naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kuweza kupata mapokezi jinsi ambavyo aliweza kutarajia. Hii ni kutokana na baadhi ya watu waliokuwa katika eneo hilo kuanzisha vurugu, kulalamika kutokana na gharama kubwa inayozidi kushuhudiwa siku baada ya siku katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, kama ulivyoweza kuzitizama picha hizo, naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua aliweza kuwa na mazungumzo na mama huyu na kuendelea kuomba kutia moyo yeyote yule ambaye anayezidi kujihusisha na kazi kama hizi na kuendelea kuweka ahadi ya kwamba uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kamwe hautaweza kumsahau jinsi ambavyo mama mboga waliweza kuimarisha ushindi wao katika uchaguzi ulioweza kupita.